Karibu kwenye kipindi chetu cha Mwana Ukae. Leo nimekuja kutembelea mtaa wa Mwigole. Naitwa MC Pipino. Nimekuja kuona uswahili wa Mwigole upoje, watoto wenye uswahili wao, watoto wenye uswazi, watoto ambao wao chimbuko la uswahili lipo mtaani kwao. Twende watazamaji wangu mkapate kuona kwamba watoto wa Mwigole wana uswahili gani, wakoje kwenye harakati za uswahili. Karibuni tuone watoto wa Mwigole wakoje. Basi twende tukaone jinsi gani mtaa wa Mwigole ulivyokuwa na uswahili ndani yao. Hapa karibu yangu naona kuna mama mmoja ambaye anauza ni supu, nadhani hapa ni supu ya kuku. Naona utumbo, naona na maini. Hemu watazamaji wangu, karibu tusogee tuone mama huyu anauza vitu gani hapa mtaani kwake, na je, ana kitu chochote ambacho anakipata kwenye biashara yake? Na pia naona hapa ana wateja ambao wamekaa wanapata supu hii ya vitu vya ndani vya kuku. Madada, habari zenu? Wazima? Hebu ningependa nizungumze na nyie maneno mawili matatu ambayo mnaweza mkanipatia ufafanuzi, maana naona mnajichana, mnapendeza wenyewe na supu yenu kwa mama mjasiriamali. Je, niambie hii supu ina ladha gani na ina utamu gani au? Na kwa nini umekuja kunywa supu kwa mama mjasiriamali ambaye anasumbua mtaa wa Mwigole?
Yaani dadangu, hii supu ukinywa kushinda supu ya kuku. Hii ina ladha kushinda ya kuku. Kitaka na wewe jaribu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuku hana ladha kama ilivyokuwa hii supu. Naona hapa kuna utumbo.
Eh, wenyewe.
Huu ni utumbo wa kuku. Ehe. Kwa hiyo utumbo ni una ladha kushinda hata kuku mwenyewe.
Ndio.
Kweli? Mimi mbona sijawahi kuona kitu kama hicho
Kunywa hapo ndo utapona.
kwamba ina ladha gani? Na je, labda nije kwa mama ambaye anahusika na ujasiriamali wake. Mama, habari?
Salama. Karibu.
Asante, kwema. Salama, shikamoo.
Marahaba familia.
Haijambo. Wote wazima. Mama, mimi ningependa nikuulize maswali mawili matatu. Je, hivi vitu ambavyo unaviuza, ambapo naona hapa kuna utumbo, kuna maini, unavipata sehemu gani?
Sokoni Mawenzi.
Sokoni Mawenzi. Na je, vina faida yoyote ambayo inakupatia?
200, 500 sikosi. Riziki napata.
Ndiyo. Na je, kuna hasara yoyote?
Biashara kama biashara hii, yani kama mchezo, umepata umekosa. Siku unapata, siku unakosa. Biashara itakiwa hasira. Ni kikubwa kuvumilia.
Ndiyo.
Niendelee na kazi. Kama ndio hapa nipo kwenye kazi yangu.
Mimi nimekupenda mama kwa sababu ni mwanamke ambaye unapambana katika uswahili wako katika mtaa wa Mwigole. Ni mwanamke wa kwanza ambaye nimekuona unafanya biashara ya uswahili, maana sijawahi kula hivi vitu. Sijawahi kuvila wala kuvionja. Je, unanisaidiaje hapo mama mjasiriamali kama wewe? Na je, jina maarufu ambalo mtaa wa Mwigole wanakufahamu wewe, wanakujua kwa jina gani?
Mama Paulina.
Mama Paulina Vikuku au Vigondi?
Mama Paulina Vigonji.
Mama Paulina Vigondi, mtaa wa Mwigole. Kuna mama ambaye nimekutana naye leo siku hii ya leo katika mtaa wa Mwigole, anaitwa Mama Paulina Vigondi. Ni mama ambaye anapambana kwa ajili ya kutafuta familia ikale. Mama, ninaweza kupatiwa supu hapo na mimi nikaonja vitu vya uswahilini vya mtaa wa Mwigole vipoje, vina utamu gani?
Haina shida, nakupatia tu.
Asante. Basi naomba na mimi nipatie nionje vitu kama hivyo. Asante. Hivi ni vitu vyenyewe ambavyo vina ladha ya uswahilini. Ni mama ambaye anauza vitu vya ndani vya mnyama ambaye anaitwa kuku. Kuku nadhani wengi tumezoea kula kuku, hatujazoea kula vitu vya uswahilini kama hivi. Lakini leo tumekutana na Mama Paulina, ana vitu vya uswahilini kama hivi, anauza utumbo na maini. Ni mama mpambanaji, ni mama anayetafuta watoto wakale na familia ikale.
Kiukweli ndo maana huyu mama anauza supu yake, kwamba supu ni tamu na ina ladha. Nimeionja hapa, ni supu ambayo nzuri, hata mtu akila ina ladha yake ndani yake. Mama, hongera kwa supu nzuri.
Asante.
Asante. Dada, habari?
Salama.
Karibu katika kipindi chetu cha Mwana Ukae. Naitwa MC Pipino. Karibu, ninahitaji kukuuliza maneno mawili matatu kuhusu mtaa wa Mwigole.
Mtaa wetu kama unavyouona dadangu, amshamsha nyingi hapa kama unavyouona. Ndio mtaa wetu hapa Mwigole.
Ni mtaa ambao unauona una vitu ambavyo sijawahi kuviona hata mtaani kwangu. Kuna supu hapa naona utumbo, kuna supu ya maini, na hapa nimekukuta unapata supu hiyo ya utumbo.
Ndio hivyo dadangu.
Je, hii supu unaweza ukanunua ukala na familia au
Haya mimi ndo maisha yangu. Naweza nikanunua unga wangu robo, utumbo wangu, vinyanya na tia, maisha yanaenda.
unakula na familia?
Nakula na familia na nashiba.
Kwa hiyo haya ndo maisha ya Mwigole kwenye chakula, kwamba hiki kitu ambacho anauza mama mjasiriamali ni kitu ambacho kawaida mtaani kwenu.
Ile kwetu ni kawaida sana na watu hatushangani, ni kawaida sana.
Hivi dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lema Jau au Mama Naifat.
Lema Jau ama Naifati, mwenye mtaa wa Mwigole. Je, kuna changamoto yoyote ya mtaa wa Mwigole kwenye mambo ya Uswahili kwa kipindi changu mimi cha Mwana Ukae, maana ni kipindi ambacho kina mambo ya Kiswahili zaidi. Je, kuna Uswahili wowote tofauti na vyakula, labda kwenye sherehe, maugomvi, eka eka za hapa na pale?
Huku Uswahili dadangu ndo umelala, huku Uswahili ndo umeamka. Sijui unanielewa dadangu?
Nakuelewa Mama Naifati.
Ndo hivyo. Sasa.
Kwa hiyo huku kwenu Uswahili ni kawaida sana
Yaani kawaida sana mtu kupigwa pale na bwana wake na mume wake, yani kitu cha kawaida sana.
na hakuna anayeweza kuingilia.
Amna, yani unaingilia unapigika na yule mwanamke mbele na bwana wake.
Kwa hiyo Mwigole ni mtaa ambao unaekaeka sana za Kiswahili.
Yaani huku dadangu Uswahili ndio ulipo. Yaani huku kuna eka eka, sio watoto, sio wakubwa, sio wazee.
Kwa mpaka watoto na wazee pia wanaekaeka kwenye Uswahili wenu katika mtaa wenu.
Dadangu ndo maisha yetu haya.
Umeniambia unaweza ukanunua unga robo ukala na familia, hii supu ya utumbo unakula na familia yako vizuri na mnashiba.
Yaani nakula vizuri na nashiba na natosheka.
Lakini pia ningependa nikuulize, tukiachana na Uswahili wa Mwigole, ningependa kukuuliza ni mwanaume wa aina gani ambaye wewe unampenda katika maisha yako? Mswahili mwenzako au yule ambaye kidogo ana nafuu kwamba mzungu kidogo, Mswahili kidogo,
Mimi kwa upande wangu dadangu, nikwambie tu kweli. Mwanaume ninayempenda yule Mwafrika mwenzangu na kidogo awe na viliski, ndo nampenda mimi hapa.
ambaye riziki za maisha yetu ya Uswahilini au ni maisha ya baadaye?
Ya Uswahilini naishi mimi hapa.
Kwa hiyo wewe binafsi unapenda mwanaume ambaye ana maisha ya Uswahilini, ambaye mnaendana kwenye maisha yenu. Na je, tukija kwenye upande wa mwanaume, tukimzungumzia mwanaume ambaye ana kitambi, unamchukuliaje wewe kama mtoto wa Uswahilini mtaa wa Mwigole?
Mimi namchukulia tu kama wa kawaida.
Na kati wanasema mwanaume mwenye kitambi ni mwanaume mwenye pesa ambaye anajali.
Inategemeana na vitambi vyenyewe. Kuna mwingine ana kitambi lakini maisha yake magumu. Kuna mwingine unamkuta ana kitambi ndo anaendesha Prado, IC, hivyo hivyo tu.
Kwa wewe labda Mama Nailati, tukuzungumzie kwamba wewe binafsi anatokea mwanaume ana kitambi amekupenda, wewe unamchukuliaje? Wewe kama wewe unamchukuliaje mwanaume mwenye kitambi?
Nitaangalia maslahi.
Kwamba wewe unaangalia kitambi chake cha pesa ama kitambi chake cha kawaida, lakini unampenda mwanaume mwenye kitambi?
Nampenda ndio.
Basi Mama Nailati, wewe umenipa jibu zuri ambalo wewe mwanaume mwenye kitambi unampenda ili mradi awe na kipato ambacho kinakidhi maisha yako, si ndio? Basi hapa jirani naona kuna madada wawili ambao nimeketi nao na wao nimewakuta wanapata supu nzuri kutoka kwa mama mjasiriamali. Je, madada nyinyi, ningependa nizungumze na nyinyi kwa pamoja. Habari zenu?
Salama.
Kwema?
Wema.
Mimi naitwa MC Pipino. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Kulu au Mama Hans.
Kulo au Mama Ansi. Mimi nipo katika kipindi cha Mwana Ukae, kipindi ambacho kinahusika na mambo ya Kiswahili yenye uswahili wake.
Leo nimekuja kuwatembelea katika mtaa wa Mwigole na nimekutana na mama mjasiriamali ambaye anapambana, anatafuta au anauza supu zake za utumbo na maini mtaa wa Mwigole. Pia ningependa nizungumze na watu wa Mwigole. Nimezungumza na mdada ambaye anaitwa Mama Nilati, lakini pia nazungumza na wewe. Je, wewe katika mtaa wa Mwigole unauchukuliaje au ni mtaa ambao upoje kwa nyinyi ambao maisha ambayo mnaishi?
Mimi naona mtaa wa kawaida tu, yani mtaa fulani hivi amazing.
Mtaa amazing ambao
Zote hapa hapa, yani zote hapa hapa zinapatikana.
mtaa wa Mwigole ni mtaa ambao Uswahili umejaa na ekaeka zake. Lakini pia tukizungumzia ekaeka, Mama Ansi, ningependa nikuulize kitu. Umeolewa?
Sijaolewa na sina mume na wala sitarajii kuolewa.
Ila utarajii kuolewa. Lakini pia mimi kuna jambo ambalo nitaka nizungumze na nyinyi watoto wa mtaa wa Mwigole, watoto wenye uswahili wenu, watoto wenye ekaeka zenu mjini. Sawa. Mama Ansi, umeniambia unaitwa Mama Ansi, lakini ningependa nizungumze na wewe jambo moja, kwamba wanaume wenye vitambi unawachukuliaje au wanachukuliwaje kwa hapa maisha yenu ya mtaa wa Mwigole?
Kila mtu anachukulia anavyoona, ila mimi mwanaume mwenye kitambi kwa kweli hapana.
Kwa nini hapana?
Yani sio level zangu, kwa sababu anaweza kaa na kitambi hela hana. Mwingine atachukua lava foko na kitambi chake, akija unamuona mwanaume kumbe hana hata mia. Kwa hiyo mimi mwanaume wa hivyo hapana.
Kwa hiyo wewe mwanaume mwenye kitambi humpendi kutokana na sifa ambazo wanakuwa nazo.
Yaani hapana tu, mimi mwenyewe simpendi. Mimi napenda mwanaume alikuwa mwembamba, mrefu kapande wani, yani anaendana na mimi. Sio natembea na mwanaume babani watu wasema yule babako mzazi mume wako. Sihitaji kitu hicho.
Asante Mama Ansi, nashukuru kwa ushirikiano wako. Nimependa majibu yako kwamba mwanaume mwenye kitambi wewe kwako umuhitaji. Lakini pia kushoto kwangu kuna mdada ambaye nimeketi naye pia katikati yake ambaye simfahamu anaitwa nani. Dada, habari?
Salama.
Kwema.
Wema.
Unaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu. Mariamu, ningependa nizungumze na wewe. Leo nimekuja kutembea kwenye mtaa wa Mwigole. Napenda nizungumze na wewe kuhusu jambo moja au mawili. Je, hii supu ambayo nimeikuta leo mtaani kwenu, wewe unaichukuliaje?
Ni supu ambayo imetulea mpaka sasa, ndio maana tunaipenda na tunakula kila siku.
Ni supu ambayo imewalea. Imewalea kivipi yani?
Yaani ndio tunakula tangu udogoni, tukinunua, tunapika na ugali, maisha yanaenda.
Kwa hiyo ni kama mboga ambayo inaweza kuwalisha familia, mkala na mkashiba, mkakaa kwa amani.
Ndio.
Sawa. Pia bila kupoteza muda, ningependa nikuulize swali langu moja. Je, au wanaume ambao tunasema maPDG au ni wanaume ambao wana vitambi, wewe kwa namna yako au kwa namna nyingine unawachukuliaje au wanaume wenye vitambi?
Mimi nawachukulia tu kama wanaume wengine, kwa sababu mwanaume mwenye kitambi ni mwanaume kama wanaume wengine.
Ndio.
Yaani sio kwamba mwanaume mwenye kitambi ndio vile, ni mwanaume kama mwanaume mwingine.
Lakini pia hapa kulia kwangu kuna mdada ambaye anasema yeye mwanaume mwenye kitambi hamtaki kwa sababu ni anakuwa ni mwanaume muongo. Tuchukulie kwamba ni mwanaume muongo ambaye anaweza akatumia gari kutoka sehemu fulani akaja nalo mpaka kwako akatamba nalo wakati sio la kwake. Kwa hiyo yeye binafsi amesema wanaume wenye vitambi yeye hawataki, ni waongo. Je, wewe unalichukuliaje hili swala ambalo wanasema wanaume wenye vitambi ni waongo?
Sio wote.
Sio wote. Kwako wewe unalionaje?
Naona sio wote, kuna wengine kabisa wana vitambi na hawaekti maisha, yani wanafanya maisha yao halisia. Si unajua kuna wengine wanaekti maisha. Yaani mtu gari sio lake, anaenda anaazima, anakuja anatamba nalo mtaani. Akimaliza hapo anarudisha. Wengine anakuwa ya kwao.
Lakini wewe mfano hapa ametokea mwanaume mwenye kitambi, amekuja amesema anakupenda, anataka kuoe. Wewe unamwambiaje?
Namkubali.
Muda huo utakuwa umemchunguza au hujamchunguza?
Nitamchunguza maana riziki popote.
Hope mmeenjoy. Tukutane wiki ijayo.